Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Nataka nizungumze kidogo leo ndugu mtazamaji wangu. Kuna kesi moja ambayo inakuwa inaendelea na inatuharibu sana, ila tunaona kama vile ni kawaida kwa sababu watu wengi wanafanya hivyo vitu. Nianze kwa kusema ubinafsi ni asili ya wanadamu ambao tunakuwa tunaishi katika umwili, au ni asili ya kiumbe hai. Tunaona kuku hata unakuta kanatoka tu kwenye yai, kanataka chakula, kanachukua, kanakimbia. Tunaona mimea pia ukiipanda miwili, kila mmoja una fight ili iweze kupata. Na kwa binadamu pia kuna hiyo hali huwa inatutokea sana. Tunataka sisi kwanza, hata wengine wakikosa, watajua wenyewe. Na tabia hizi mara nyingi zinaanza tangu tukiwa wadogo nyumbani, tangu tukiwa wachanga. Si unajua eh? Selfish. Sasa hii selfish au binafsi tusipoweza kuutibu au kuitibu hii hali ya uselfish inatupelekea baadaye kuishi maisha ambayo ni miserable, maisha ambayo si mazuri sana. Unaweza ukawa na pesa nyingi, una mali nyingi, lakini ndani hutakuwa na raha, kwa sababu wewe umeshajiweka kuwa mtu wa kupokea tu. Huwezi ukatoa kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kama kitabu cha Matendo 20 mstari wa 35 kinavyoeleza. Unaweza ukawa pia labda somewhere kwenye taasisi fulani, kwenye kampuni au mahali popote tu, ukakutana na vitu vidogo vidogo tu, ukawa unaona kwamba wewe unastahili tu kuchukua. Hivi bwana, mbona kama havina mwenyewe, unajichukulia tu. Lakini si kwamba havina wenyewe. Kuna watu ambao wao labda walipambana ili hivyo vitu viweze kuwepo hapo, vina manufaa pale mahali, lakini wao unaona ni kawaida tu, nijichukue mimi nijimilikishie tu vidogo vidogo, najimilikishia. Kwa kweli tabia ulianza nayo tangu ukiwa mdogo na unazidi kuentertain, unazidi kuilea, ina maana sasa wewe hutakuwa mtu wa kutosheka. Hutaweza kutosheka hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa namna gani ambayo tunaweza tukafanya ili kuweza kupunguza ile selfishness? Namna ya kwanza tunaweza tukaanza kudeal na watoto au wadogo. Watoto wadogo, mtoto mdogo hawa wenye umri wa udogo kabisa, anapokosea au anapokuwa nadhani kila kitu ni chake, sisi kama walezi au wazazi au watu wazima lazima tuweze kusimama na kukemea hiyo tabia na kumweleza uhalisia wake huyo mtoto kwamba duniani hayuko peke yake, duniani kuna watu wengi, sio kila kitu kinamilikiwa na yeye. Mungu ndio mmiliki wa kila kitu, ila yeye anachukua kile ambacho anastahili na si cha mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado kama mzazi huna kweli au mlezi huna kweli ya neno la Mungu ndani, ni ngumu kuweza kumdirect mtoto katika njia impasayo, kwa sababu kama hujui una kitu ndani, na wewe hutatoa kitu kwa huyo mtoto, ila na yule mtoto atakuwa anaendelea kukua katika hali ya ubinafsi, na wewe kwa sababu bado ni mbinafsi, ubinafsi umekukava, umekuwa mkubwa kwako, tunaendelea kujenga vizazi ambavyo vina ubinafsi, vinajinufaisha tu wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado kitu kikubwa katika yote nimezungumzia kwa watoto, tunaweza tukaondoa ubinafsi sisi kama walezi au wazazi. Lakini kazi kubwa ambayo tunayo ni kwetu sisi walezi, wazazi. Tuna kazi ya kuweza kubadilika sisi kwanza, maana tutakapobadilika sisi ndipo watu wengine pia wakiona sisi namna tunavyoishi watasema hakika huyu ni mwanafunzi wa Yesu, hakika huyu tunaona nuru kupitia kwake. Kumbuka, giza halikai kwenye nuru. Nuru inapopita, giza linaenda kando, sehemu yote inakuwa ina mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukumbushe kwamba Yesu Kristo yeye ndiye ambaye alikuja kuiondoa ile selfish, Alituambia kwamba yeye ashamaliza kufanya kila kitu kwa ajili yetu. Akasema kwamba sisi si wa dunia hii, sisi ni wa wapi? Sisi ni wa juu, lakini bado tuko ndani ya hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama tuko ndani ya hii dunia, dhiki zitakuwepo nyingi, ila yeye alishashinda ulimwengu. Kwa kama sisi pia tunataka kuwa washindi, tunataka kuweza kupunguza hii selfishness, kuiondoa selfishness, lazima tufanyaje? Tumwendee yeye aliye mwanzilishi wetu wa nini, wa hii imani. Ni nani? Ni Yesu Kristo. Tukimkubali Yesu Kristo, tukamkiri, tukamwamini katika moyo wetu, tukamkiri kwa vinywa vyetu, tukamfanya yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yeye ndiye kiongozi wetu na yeye ndiye ambaye atatusaidia sisi kuweza kujua yale mambo ambayo alishayafanya kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu kila kitu alishakifanya. Tutajua kwa namna gani? Roho Mtakatifu atakuwa ndani yetu. Yeye ndo ambaye atakuwa anatuongoza tu kwenye kila kitu, anatufundisha ili ni hivi, ili ni hivi, ili ni hivi. Utajikuta sasa wewe unaanza kuwa mtoaji. Kwa nini utakuwa mtoaji? Pendo la Mungu liko ndani yako. Pendo la Mungu limejaa kwa wingi ndani yako. Neno la Mungu pia limejaa kwa wingi ndani yako. Unalitafakari mchana na usiku. Ina maana kwamba itatupa fursa sisi ya kuweza kujaa ndani, kuwa fulfilled, na mwishowe sasa kama kikombe kimefurika, inamaanisha kitamwagika. Kikimwagika sasa, ndipo sasa matunda yataanza kuonekana. Watu watazidi kumjua Mungu, ubinafsi kwetu utapungua. Tutajua kwa nini tuko kwenye dunia, tutajua tumekuja pia kwa ajili ya kusaidia wengine. Lile lengo Mungu aliloweka ndani yetu inabidi tulitoe kwa watu wengine, tushare. Lakini kwa namna gani? Tukianza kujidiscipline, kujiwekea nidhamu katika hivi vitu vidogo vidogo. Unaweza ukaniambia, madam hujui mimi napitia mambo gani mpaka labda nafanya hivi vitu, naona kila kitu ni cha kwangu, hiki ni cha kwangu, hiki ni cha kwangu. Kama nilivyoeleza, hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Hapa sipo kwa ajili ya kukuhukumu, lakini tupo kwa ajili ya kufundishana na kuelezana Mungu anataka nini kwetu. Hata jambo baya linapokuwa linatokea, Yesu Kristo yeye ndo ambaye anatuambia, mwanangu bado ni wa thamani, mwanangu bado una nguvu ya kuweza kuendelea mbele zaidi, ya kuweza kuwasaidia wengine zaidi, ya kuweza kuwa mtoaji kuliko tukutaka kuchukua tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana na upendo wake ni mkuu sana katika maisha yetu. Anatupenda mno mno mno, anatupenda sana. Kwa kama anatupenda sana, na sisi tukimkubali yeye, yeye awe kiongozi wetu, tukaitoa miili yetu kwa dhabihu iliyo hai, tukajitoa sisi kama sisi kutokana na maelekezo ambayo Roho Mtakatifu atakuwa anatuambia katika yale mambo ambayo Mungu ashayafanya kwa ajili yetu, na sisi tukifuata ile njia, kwa sababu njia zetu sisi zatoka kwa nani? Kutoka kwa Bwana. Mwenendo wetu sisi watoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo njia zetu zitakuwa clear, njia zetu zitaonekana, tutaenda kulingana na vile Mungu anavyokusudia sisi tuendane. Hali ya ubinafsi ya kutaka kujimilikisha kila kitu sisi tutaondoka nayo, tutaondokana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tutajua vitu vyote ni vya muda mchache, tumevikuta, tutaviacha, ila kikubwa tutapambana au tutakazana katika kuweza kujua lile kusudi la Mungu alilotuumbia. Pia tutapambana katika kuona kwamba kwa namna gani Mungu atanitumia au atatutumia ili tuweze kutimiliza lile kusudi na watu waweze kumtukuza Mungu kupitia kwenye maisha yetu. Ukipitia hali ngumu yoyote ambayo hiyo inakusumbua ya kuwa mbinafsi, ni mzizi mrefu ambao labda ulitokana tangu ukiwa mdogo, usikate tamaa. Yupo yeye ambaye anasema tumtwishe yeye fadhaa zetu, tumtwishe yeye mizigo yetu. Yesu Kristo yupo. Mtwishe yeye, sio tu kwa kuigiza, mtwishe yeye fadhaa zako. Mwambie Mungu, pasipo mimi siwezi, pasipo wewe siwezi nikafanya lolote, na kutegemea wewe Mungu wangu wa mbinguni. Na yeye Mungu atatustarehesha. Mungu atafanyaje? Atatustarehesha, kwa sababu yeye ndiye Bwana wa Sabato. Na Sabato manake ni nini? Pumziko. Tutapumzika katika yeye na maisha yote yetu yatakwenda kulingana na hali ya ubinafsi itaondoka. Tutakuwa watu wa kujali watu wengine. Pale tulipo tutajua kwa nini tuko mahali pale.
Kila mahali tunapokuwa, tunakuwa kwa ajili ya kitu fulani, kwa ajili ya kufanya jambo fulani, kwa ajili ya kumwakilisha Mungu, ili watu waweze kujua kuwa Mungu kupitia kwenye maisha yetu. Kwa hapo ulipo, haupo kwa bahati mbaya. Haupo tu kwa ajili ya kuaccumulate hiki hiki hiki, hapana. Uko hapo kwa ajili ya kuwa msaada kwa watu wengine. Upo hapo ili watu waweze kumjua Mungu kupitia kwenye maisha yako. Kwa haupo kwenye hiyo kampuni au kwenye hiyo taasisi au mahali hapo ulipo kijijini kwako au hapo mjini, mahali popote ulipo, haupo kwa bahati mbaya, ila uko hapo kwa sababu maalum. Ipinge tabia ya kuwa mlafi, tabia ya kujilimbikizia mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tabia ya kipepo, na Mungu ni mwema, atakusaidia. Kama hutaitaka usijihukumu ndani, lakini mwambie Mungu, najua haja ya moyo wangu. Hii Mungu anabadilisha mioyo, anatoa moyo wa jiwe uliopo ndani yetu, anaweka moyo wa nyama, na sheria zake zinakuwa ndani yetu, ila tu tutakapomwamini na kumkiri yeye kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, ila kumbuka ubinafsi hautakupa furaha, ila utakapojitoa kwa watu wengine ndipo amani ya Mungu itatawala zaidi ndani yako, kwa sababu yeye pia ni mtoaji. Yeye alijitoa, alimtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo ili aje kufa kwa ajili yetu, na sisi pia tunafuata yeye vile ambavyo anataka. Tunafuata kwa namna gani? Roho Mtakatifu tunaye ndani yetu, yeye ndio kiongozi kwetu, yeye ndio ambaye anatuongoza kwenye kila kitu. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.